Mradi ulianza mwaka 2000 mwezi wa 3 na tulipewa mbuzi 11 majike na dume moja. Nilichokiona kwa wanufaika, moja, kwanza tulipata faida kwa maziwa, pili kwa nyama, tatu kwa pesa, kwa sababu mbuzi wa kisasa tofauti na mbuzi wa kienyeji. Mbuzi wa kisasa wana bei kubwa sana. Dume unaweza ukauza 100,000, 200,000 mpaka 3, tofauti na mbuzi wa kienyeji. Kwa hiyo hiyo ilimpunguzia mnufaika kwenda kuharibu msitu, kwenda kusomba kwa mfano kama kuni, aende akauza akapata pesa. Kwa hiyo hiyo ilimtoa mnufaika kwa shida hiyo. Lingine pia kwenye nyama, huwa mnufaika pia alipata faida kwenye nyama. Baada ya kutoka aende akachome akawinde, kwa sababu unakuta ndezi mmoja kwa mfano anaweza akachoma hekari moja ya msitu aidha ya pori. Kwa hiyo hii imempunguzia mnufaika kwa kupata nyama kama kitoweo badala ya kwenda kule kuharibu mazingira. Wanufaika hawa wamepata faida nyingine baada ya kutoa mbolea kupeleka shambani kisha na kupata mazao mengi. Kwa mfano mimi huwa nilikuwa nasomba mbolea kupeleka shamba na nikapanda kilimo cha maharage. Nilianza na kilo 5 ambaye kuna mbegu moja ilikuwa inaitwa Jessica. Kilo 5 nikaweza kuvuna maharage kilo 35. Kwa eneo nafikiri hata robo eka haijafika, nikaserusi. Baada ya kupata mazao mengi, nilikuwa na mbuzi kama 6 wa kienyeji. Sasa hivi na mbuzi 10. Kwa maana nimeongeza mbuzi hawa 4. Mmoja wapo juzi juzi hapa nimeongeza mmoja ni yule pale. Hiyo imenipa hamasa kubwa sana. Kwa sababu unapotoa mbolea unapeleka kule shambani inakupa mazao mazuri na mengi. Unaona? Kwa maana hiyo unaongezea kipato chako kwa kuuza mazao, kwa kuuza mifugo, pia maziwa. Kwa mfano jirani yangu hapa, ndugu yangu, kila siku anatoa maziwa lita 1.5. Kwa hiyo kila siku anaingiza shilingi ngapi? 3,000 kwa siku hii moja. Je, kwa siku 10? Hela nzuri sana ya maziwa kwa mbuzi mmoja. Kwa mbuzi 10, kwa bahati nzuri uwe na mbuzi 10 au 15, tayari una hela nzuri. Kwa hiyo hii imeongezea wanufaika na wengine wakapata hamasa. Tulianza na 15, sasa hivi tuna 25 wanufaika. Kwa hiyo tunashukuru EAMCEF kwa kutuletea mradi huu. Wengi walikuwa wakizani kwamba hawawezi wakapata mradi kwa sababu tulipopokea mradi tulikuwa kama 40. Cha kwanza, kwa sababu tuliambiwa kwamba tengeneza matresi au matuta ili upate mbuzi. Sasa walizani kwamba ni jambo tu la mzaa mzaa. Kwa sisi watu 15 tukaanza tukachimba matuta. Baadaye walipoona sasa matunda sisi tunayoyapata, nao hamasa ndio ikawaingia. Baadaye tukawa 15, 20, sasa hivi tuna 25 na bado wengine. Kwa mfano kuna mtaa jirani nao umeshaona matunda tunayoyapata sisi. Sasa sisi tukawaambia hatuwezi tukakuingizeni kwenye mtaa wetu mpaka sisi tushibe, au sisi ndani ya mtaa wananchi wanufaika wote wameisha ndani ya mtaa wote wananufaika na mradi huu, halafu ndio tukuingizeni na nyinyi. Halmashauri pamoja na EAMCEF tutawapa taarifa Ili wawafikie nao wenzetu, jirani zetu hao, nao wakapata mradi huu. Nafikiri mwanzo tulikotoka walikuwa wanalima sensa, asali yake yani udongo unatoka eneo husika unakwenda bondeni kabisa, na pia mavuno yalikuwa kweli hayaridhishi. Lakini kwa sasa hivi baada ya kutumia kilimo hiki, wananchi kwa kweli wamekuwa kiuchumi. Kwanza wanapata mavuno mengi. Pili, udongo umetulia sehemu moja kutokana na makinga maji. Tatu, pia imewapunguzia wananchi kile kilimo cha kuhamahama. Mara leo kalima hapa, kesho anakwenda sehemu nyingine. Rutuba ikisha, udongo wa rutuba ukishaisha pale, anahama tena anakwenda sehemu nyingine. Ile kuhamahama anastukia tu bila kujijua ameingia kwenye hifadhi ya msitu kufuata nini? Rutuba. Lakini sasa hivi hakuna mtu anayefikia maeneo hayo, kwa sababu akishasomba mbolea nyumbani ya nani ya mifugo anapeleka shamba. Kwa maana lile shamba linazidi kupata nini? Rutuba. Mwaka hadi mwaka shamba linazidi kuwa na rutuba nyingi sana. Nafikiri na miaka takribani mingi sana huwezi ukaona moto kwenye hifadhi ya milima ya msitu ya Uluguru kutokana na elimu hii na kupata miradi hii.